Na rais, mtuite tu mahali, alafu msiseme, alafu tutoke. Hata hii maneno hata Kenya Kwanza iko na goons bwana. Majamaa wanafikirianga hakuna. Sisi tunanyamazanga tu. Lakini tukitokea hamtatuweza. Sasa nyi kujeni hiyo siku, tutawafagilia nyinyi wote. Na hakuna kijana ataenda maandamano, kila kijana atakuwa kazi. Wewe kama unaenda maandamano, kaa ukijua ile kitakupata, Raila Odinga hatakusaidia. Na akimaliza masaa akiona ni kubaya sana, nimeshajua Raila akijua ni kubaya, anajifungianga mahali, anapikiwa kama yai, anakula, anaangalia TV. Kama yeye ni mwanaume sa atokee hiyo siku tumuonyeshe. Bwana, hakuna kijana mwenye atapigwa risasi tena sababu ya Raila Odinga. Raila aenda atafuta another option ya kutafuta tumbo yake wakiwa na Uhuru Kenyatta. Lakini maneno ya kusumbua watu hakuna. Saa hii kama rais anataka saa hii kama hii Embakasi East, rais ako karibu kukuja kulaunch maneno ya nyumba, vijana waende kazi. Eti Raila naye anakuja anaambia watu ati kumekucha, kumekucha, ati sasa tunaenda kubomoa nyumba fulani.
Usiongee mambo ya Raila hapa bwana, acha ujinga.
Nyumba gani?
Bwana, mtu anaongea nini?
Nyumba gani?
Bwana, wewe
Saa hii ni wakati wa vijana kufanya kazi, sio maneno na maandamano.
utakabusiru bwana. Utakabusiru.
Na mimi
Maandamano lazima tuende. Wacha nikuambie maandamano lazima tuende.
nataka kuambia Rais William Samoei Ruto, chapa kazi, na kazi ambayo rais anafanya ni kazi mzuri, kazi ya kuweza kuhakikisha ya kwamba hawa wananchi wamepata universal health care na wamepata kazi ya kufanya.
Wewe, wacha nikuambie maandamano lazima tuende. Wewe unanunuanga unga 10 bob. Wewe unanunuanga unga 10 bob. Wewe nyamaza nikuulize. Tulia. Watu wanakudanganya hapa, tulia. Wewe unanunuanga unga 10 bob. Bwana, nakuuliza tulia. Nikuulize unanunuanga unga pesa ngapi? Yowe.
Unajua watu wa kuzimia wanapenda kuja kunisumbua.
Wewe tulia bwana. Tulia, nikuulize bwana. Wewe Deno tulia.
Sasa unga saa hii ni 130, ni nini nakusumbua?
Deno tulia. Nikuulize. Tunyamaze.
Unga si ni 130, 130.
Nikuulize bwana, wewe unanunuanga unga pesa ngapi? 130 gani? Hii unga yenye inafanya hata huwezi zalisha, huwezi piga mwanamke round moja.
Sasa sikia.
Ngoja tulia nimalize. Nikuulize. Hizi unga sijui zimeandikwa sijui akina nani hizi ndio unasema tu 130. Unga ya soko ni pesa ngapi? Soko
100, unga ni 130, 150, Soko 150.
soko ni pesa ngapi? Sema tu kweli, soko ni pesa ngapi? 150 wapi?
Wewe wapi?
Wapi? Soko ni 185 kwa duka.
Wapi? Mimi wacha niambie, tulia kwanza.
Wacha bwana, wacha nikuambie bwana, wacha kudanganya Wakenya.
Wacha nikuambie hakuna mahali.
Bwana, wacha nikuambie kitu moja.
Go to the supermarket my friend.
Tulia, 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 wacha nikuambie.
Enda kwa supermarket uone unga ni pesa ngapi.
Wacha nikuambie kitu moja hapa. Unajua wewe, wacha kudanganya watu wa media, wacha kudanganya watu wa media.
Enda kwa supermarket bwana.
Wacha kudanganya watu wa media.
Si wadanganyi.
Mimi nataka kuambia kitu moja. Nataka kuambia kitu moja wana media msikize. Hata huyu Ruto unaona una diet mara ataenda hadi 2020 G27. Ruto afiki huko, Ruto ako karibu kukufa. Kwa sababu Ruto miguu zake zimefura. Mashetani zenye alikuwa naomba saa hizi zimeanza kumkula.
Mimi unajua siongeangi upuzi, mimi siongeangi upuzi.
Sasa nataka kuambia huyo rais wako ako karibu kukufa.
Unajua
Mimi nataka kuambia ukweli.
mimi siongeangi upuzi.
Ruto ako karibu kukufa.
Unajua watu wa kuzimia, hata huyo Raila mwenye unasema hii mwaka
Bwana Mawe Eriki bwana. Tulia, wacha mkae na huyu mtu nimkataze.
huyo Raila mwenye unasema mbinguni inamngoja, na Yesu lazima achukue Raila this time round.
Na nakuambia saa hii nataka kuandika Raila ndo atazika Ruto.
Huyo Yesu atachukua Raila.
Raila ndo atazika Ruto.
Mimi nakwambia.
Nakuambia babangu amuke, Raila ndo atazika Ruto.
Na acha nikwambie saa hii. Po, Mungu nisamee. Po, Raila akimaliza hii mwaka, Mungu anichukue.
Na Ruto akimaliza hii mwezi, na mimi hata mimi Mungu anichukue. Hii mwezi.
Wacha Raila aweke maandamano.
Ruto mashetani zenye
Akisurvive hiyo, ndajua ni mwanaume.
sasa saa hii hata leo nimeandikia Daddy Owen message nikamwambia wewe umeingia kwa mashetani za Ruto.
Na tunampangia. We wacha nikwambie, we unaona wewe utaenda maandamano ya Raila nikukupata mimi, wacha nikwambie
Mimi la, bwana hapo ni saa 11. Saa 11 niko maandamano.
utakuwa sawa sawa sawa.
Si unajuanga mimi ni nani? Ai bwana.
Uko na bibi?
Wacha nisikuwe na bibi, nikuwe na bibi nitaenda maandamano.
Sawa sawa. Na mimi nakwambia hivi, hiyo siku itakuwa mara yako ya mwisho kuonekana hii dunia.
Kwa nini? Kwa nini?
Hakuna, tutapembeleza watu wa kuharibu mali ya watu, hatutapembeleza watu wa kuharibu mali za watu.
Bwana, mimi huwezi nitishia na nyoka yenye imekufa bro. Huwezi nitishia na nyoka imekufa. Mimi nimepita vifo mingi bwana. Sasa ya Ruto ndio itanitishia?
Saa hii ati mtu ako na biashara yake kidogo, unakuja unaharibu. My friend, unafikiri tutakuacha?
Nikuulize, hii tukutuku unasema ni biashara?
Ni si ndio?
Hii tukutuku.
Ni biashara kwani nini?
Ambia Ruto akununulie pikipiki, hii tukutuku unasema hii scrap hii.
Ni sawa, ni tuktuk sikatai.
Bwana my friend, fanya hivyo, ambia Ruto akununulie gari na tutambue Ruto anafanya kazi.
Lakini mimi kitu nataka kukuambia hivi, Rais William Ruto, hakuna mtu ako focus kama Ruto bwana.
Mimi nataka nikuambie saa hii. Mimi Ruto gani?
Hakuna.
Ruto.
Huyu mzee wanyu, wewe umempigia kura mara ngapi huyu mzee? Twende tu kweli, umepigia kura.
Bwana acha kuniuliza, hata wacha nikuambie, hata Raila simame.
Acha tu tuende ukweli.
Hata asimame miaka ngapi nitapiga kura.
Ngoja Sawa. Wacha ni kuadvise kitu moja. Kama unataka kusikia utamu wa kupiga kura na rais umuone ndio huyo kura yako imefanya kazi, wachana na Raila Odinga. Atakupea pressure, akupee sukari, utakufa bila kuchagua rais. Na wengi wamekufa sababu ya Raila.
Na mimi nataka kuambia Ruto.
Ai. Kama unataka kukufa, sema.
Deno ngoja. Deno anakudanganya Ruto, Deno si mtu wako. Deno ni mtu wa Azimio. Deno anakudanganya kwa sababu pesa yenye unampatia. Hii shilingi 2 unampatia bado unamdanganya kuja kusumbua.
Sikia.